Atawaambia watu wake amani, naam, na watauwa wake pia, na wale watakaomrudia yeye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Wapendwa wanataaluma, tunayo nafasi ya kujinyenyekeza mbele ya Muumba wetu, tukiendelea kujikabidhi kwake katika utume ambao yeye mwenyewe ametuita na anatupatia utume. Katika adhimisho la misa hii takatifu, tuendelee kuomba hekima. Kati ya mapaji ya Roho Mtakatifu, paji la kwanza kabisa hekima. Mungu Roho Mtakatifu atujalie hiyo, na hivi tuweze kuenenda kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na sasa tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha vyema mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba uamshe ari ya waamini wako, ili kwa kushiriki kwa bidii zaidi katika kazi ya ukombozi wapate kwa wingi zaidi tiba za huruma yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena, akamwambia Danieli, "Je, wewe ndiwe Danieli, yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko toka Yerusalemu? Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru ya ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau Na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine. Walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na Bwana wa mbinguni. Walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Basi umejiinua juu ya Bwana wa mbinguni, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako wamevinywea. Nawe umemsifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mikononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zako, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, kiitikio: msifuni na kumwadhimisha Bwana milele.
Msifuni na kumwadhimisha Bwana milele.
Jua na mwezi mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Nyota za mbinguni mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele.
Msifuni na kumwadhimisha milele.
Bwana milele. Manyunyu yote na ukungu mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Pepo zote mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Kiitikio: msifuni na kumwadhimisha Bwana milele. Moto na hari mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Kipupwe na misimu mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha Bwana milele. Kiitikio:
Msifuni na kumwadhimisha Bwana milele.
Shangilio.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lililo jema, lihubiriwe kwenu. Aleluya.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, kwa namna ya pekee sisi wanataaluma tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mungu ambaye kama tukiendana na mzaburi au na Danieli alivyoandika, anasema msifuni na kumwadhimisha Bwana milele. Ni wajibu wetu wa kuendelea kumsifu na kumwadhimisha Bwana milele, na tunaendelea kumsifu kwa taaluma zetu. Basi tutumie taaluma hizo tukiendelea kumpamba huyu ambaye ni Bwana wa mabwana, huyu ambaye ni Mungu wetu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupatia akili hiyo na utashi huo, lakini pia na uwezo wa kuweza kuyatenda hayo matukufu ya Mungu. Basi kwa taaluma zetu, kila mmoja kwa taaluma yake au taaluma zake anazokuwa nazo, aendelee kutimiza wajibu huo wa kumsifu na kumwadhimisha Bwana milele. Lakini tuendelee kutambua kwamba kwa taaluma hizo tunazokuwa nazo, kila mmoja na kwa namna ya pekee tukiendana na msimu au na majira au na nyakati, kusoma alama za nyakati, tunaona kabisa tunao wajibu mkubwa, kwa sababu katika mazingira mbalimbali tunamoishi, huko tulikotoka wengine na wengine hao tuliowakuta huku, basi kila huyu ana lake jambo la kusema mbele ya Mwenyezi Mungu. Anaendelea kumsifu namna gani, lakini anaendelea kumwadhimisha namna gani Mwenyezi Mungu. Na tunaalikwa sasa tuendelee kutambua ukuu wa Mungu na enzi yake na mamlaka yake, kwamba yeye ndiye, hakuna mwingine. Hakuna cha miungu wala hakuna mtu wala hakuna kiumbe kingine ambacho kinaweza kuzidi mamlaka ya Mungu. Hakipo. Mungu ndiye na hakuna mbadala. Ndiyo maana Nabii Danieli alisimama imara mbele ya huyu mfalme na kumwambia hayo yote unayofikiri kwamba ni mazuri, ya maana, ya thamani kwako wewe, lakini mbele ya Mungu ana thamani kubwa zaidi kuliko wewe. Ndio maana hakukubali kupokea zawadi ya aina yoyote kwa zoezi hilo ambalo alimtaka amtolee tafsiri ya ndoto hizo au ya mambo hayo ambayo mfalme ameyaona. Basi ni nafasi hii pia nasi tujifunze kutoka kwa nabii huyu Danieli aliyesimama imara katika imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Sisi nasi tuna wajibu huo wa kusimama imara katika imani yetu. Tusipoteze lengo la Mungu aliyetuumba, Mungu anayeendelea kutulinda, Mungu ambaye ametuumba kwa namna ya pekee. Akili yetu tunayokuwa nayo ifikiri, iwaze, iamue, iyaweke, itafakari yale yaliyo mema yanayotuelekeza kwa Mungu. Lakini Mungu huyu aliyetuumba kwa sura na mfano wake anatutaka tuwe na maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi ambayo yanamwelekea yeye Mungu daima. Na uwezo tunaokuwa nao ambao ndio huo sasa, kwa mfano taaluma hizo tunazokuwa nazo tuzitumie vizuri, tukizielekeza kwake Mwenyezi Mungu. Basi ni nafasi hii wapendwa, tuendelee kutafsiri alama za nyakati. Sisi tunayo nafasi hiyo ya kutumia akili zetu, tumia utashi wetu na uwezo wetu vizuri ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, ili tuwasaidie na wenzetu waweze kuishi vema. Sisi tuishi vema, nao waishi vema. Tumealikwa kwamba kwa neno hili au kwa jambo moja au jingine tutajikuta tunakwenda au tunapelekwa sijui mahala popote, kama ni kwenye masinagogi tutashtakiwa na watu mbalimbali, au wakati mwingine hata kuuawa au kuteswa. Lakini Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe anatuambia tusifikiri fikiri jinsi tutakavyowajibu hao wanaotudhulumu maisha yetu, wanaotutesa maisha yetu, au wanaotufanyia hila katika maisha yetu kwa jina lake. Tujue kwamba yeye ambaye ni hekima, yeye ambaye anatupatia hekima, yeye ambaye tunapasika kumuomba atujalie hekima kama paji la kwanza kabisa la Roho Mtakatifu analowajalia wanadamu, basi yeye atatupatia hekima hiyo ya kuweza kutoa majibu tena yaliyo sahihi. Wapendwa wanataaluma, leo tupo katika mkutano huo. Kwa kweli, kati ya mambo ambayo tunapasika kuendelea kuyajadili ni hilo, kwamba hivi sisi tunaondoka na jibu gani, kama ambavyo tayari tumekwisha wekewa na viongozi wetu, kwamba tunaondoka na wazo gani? Hekima ya Mungu inatutuma tufanye nini ili tuokoe hali ili ambayo ipo sasa hivi. Hekima ya Mungu inatutuma tufanye nini? Basi kwa kutumia hekima ya Mungu, sio hekima yetu ya kibinadamu, bali hekima ya kimungu, tufanye yale ambayo yanamwelekea Mungu na Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali hii ya upotevu au uvunjifu wa amani, na kwa njia mbalimbali yeye mwenyewe aweke mkono wake. Mungu akiwa upande wetu, hakuna lolote linaloweza kutushinda. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuliombea taifa, tuendelee kuombea viongozi wa kanisa, tuendelee kuombea pia viongozi wa serikali ili waweze kudumisha haki itendeke na amani iweze kuwapo, furaha na upendo uweze kushamiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tatulia kidogo, kila moja atafakari hayo, na wakati huo tuweze kuziweka sala zetu katika ukimya wa kila mmoja ndani yetu, alafu tutaendelea na misa. Yote hayo ambayo umetujalia, tunaendelea kuomba uyabariki na uyafanye yawe yale yanayokupendeza, nasi tudumu katika kutumikia wewe kati ya wenzetu.
Tunakuomba upokee Baba vipaji vyetu leo hii. Sisi wanao tunaleta kwako vipaji vyetu leo hii. Tena ni mavuno ya shamba. Tunaomba upokee hata nafsi zetu tunakutolea. Tunaomba upokee vipaji vyetu twaleta, uvibariki, uvitakase. Vipaji vyetu vigeuze
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, pokea vipaji hivi vitakatifu ulivyoamuru tukutolee kwa heshima ya jina lako, utuwezeshe kuzitii daima amri zako, ili kwa njia ya dhabihu hii Tukubalike mbele ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Bwana
Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana,
tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako utakapokuja.
mpaka Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha
Ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao,
tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi na askofu msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake na huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba usiwaache kamwe watengane nawe hao uliowajalia kushiriki kwa furaha umungu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Bikira Maria,
Bikira mama wa Mungu kweli, ulizaliwa pasipokuwa na dhambi. Bikira Maria, mama wa Mungu kweli, ulizaliwa pasipokuwa na dhambi. Hakuna mwanamke mwingine duniani aliyebarikiwa kama wewe ulivyo. Twakusifu, tunakuheshimu. Bikira Maria, mama wa Mungu kweli,